Vizuri kabisa, naweza kusema maandalizi yameenda kwa 99%. Kwa hiyo leo tunakuja kukamilisha 1% ili tuweze kukamilisha 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo niseme tu kwamba tupo tayari na tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaivusha Simba kuelekea katika hatua ya nusu finali.
All is well in preparation for 99% from the players. Mohamed Hussein, captain from Simba Sports Club. Questions?
Asante, naitwa Salome kutoka Mtanange TV. Swali langu kwako Zimbwe, sasa hivi mnaenda kwenye huu mchezo hapo kesho mkiwa tayari mmepoteza mabao mawili mbele, wenzenu wapo huko, inakuwa na ugumu kiasi gani kwa upande wa wachezaji? Ukitazama nyuma huko mashabiki wameshatengenezewa imani kubwa kwamba hii wanavuka. Kwa upande wenu tayari mmetanguliwa mbele, ni ngumu kiasi gani kwa upande wenu kama wachezaji?
Ugumu upo na sisi kama wachezaji tunatambua jukumu ambalo lipo mbele yetu, na ukizingatia kwamba hakuna ukiangalia mashabiki, wanachama na kila mtu na kila Mtanzania ambaye anapenda mpira, matarajio yao ni kwamba kesho tunafanya vizuri, lakini matarajio hayo yanabebwa na sisi wachezaji. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba na niwaombe wapenzi na kila mtu ambaye anapenda mpira ajitokeze kwa wingi kesho kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakitarajia sisi kama wachezaji tumejiandaa nacho vizuri na tutaenda kufanya vizuri kuhakikisha kwamba ile imani ambayo wao wanayo kwamba hii tunavuka na tunavuka kweli.
Pass the mic to the lady with the orange.
Asante, naitwa Fanny Franco kutokea 7 Media. Ningependa kujua kutoka kwako kama captain, utimamu wa wachezaji umezingatiwa kimwili na kiakili kuelekea mchezo huu muhimu?
Swali zuri, kwa sababu ukiangalia mchezo tayari ushafika, kwa maana kwamba tuna siku moja tu ambayo ni kesho. Kwa hiyo kama wachezaji, kila mchezaji yupo vizuri, na niseme tu kwamba kila mchezaji ana hamu ya kucheza mechi ya aina hii, na ukizingatia kwamba tupo nyumbani mbele ya mashabiki wetu ya 60,000. Kwa hiyo ni kutoe hofu au niwatoe hofu wa Tanzania kwamba kila mchezaji yupo tayari kuhakikisha kwamba anaipambania timu.
One last question.
Naitwa Ali Mzuri, natokea Jimbo Sports. Swali langu, 80% ya kikosi cha Simba hawajawahi kukutana na scenario kama hii, tofauti na 10% ambayo nyinyi mara nyingi mmekuwa mkikwama kuvuka kwenye hatua kwenda nusu fainali. Unazungumzia kama wachezaji, ikiwa ni mkongwe umecheza mara 6 robo fainali, unazungumziaje na wachezaji wengine kina Ahoua, Ateba na watu wengine kuhakikisha kwamba mnaibadilisha historia hii ya miaka 6 kuwa sehemu ya furaha ya wanasimba?
Kwanza kabisa neno la kwanza ambalo nimewaambia ni kwamba hii hatua ambayo tupo ni hatua ambayo kila mtu kashaifanya. Yaani tusijivunie hii hatua ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo jukumu lao kubwa ambalo limewafanya leo hii wapo Simba ni kuhakikisha kwamba tunatoka katika hatua hii na tunaenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba wachezaji wangu ni waelewa na tupo tayari kwa ajili ya pambano na kuhakikishia kwamba kesho tunavuka.